Siku ya Jumapili juzi, wakati Young Africans wakicheza na TP Mazembe, wengi waliweza kuona ubora sasa wa yule mchezaji striker aliyesajiliwa dirisha dogo la usajili, nikimaanisha Kennedy Musonda kutokea Power Dynamos, baada ya kuiwezesha timu ya Yanga kupata goli la kuongoza na kutoa pasi ya pili kwa Mudathir Yahaya Abasi. Hivyo jumla alichangia ushindi wa goli 2 kwenye ushindi wa goli 3-1 ambao Young Africans walimaliza nao. Mchezaji huyo ameendelea kuungana na wenzake ambao wanafanya mazoezi kule nchini Mali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri siku ya kesho mbele ya Real Bamako ambayo inashika nafasi ya 4 katika msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo siku ya kesho sasa watakuwa wakiangalia namna nzuri ya kutengeneza alama tatu nyingine muhimu ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kuelekea katika hatua ya robo fainali. Kennedy Musonda amezungumza vitu vingi, lakini kabla sijakupelekea kile ambacho amekizungumza kwenda kukisikiliza, nikusihi wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyokuwa hapo juu ili wa kwanza basi kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tuna tabia ya kukukusanyia na kukuwekea hapa. Lakini pia usisahau kutuachia maoni yako angalau ili basi tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Tunakwenda tukiwa na utulivu mkubwa. Ni kweli nilipata maumivu, lakini nitacheza hii mechi kama makocha wakiamua. Tunataka kwenda kushinda kule kule. Tumeimarika sana baada ya kupoteza mchezo wa kwanza. Unaona kuna muunganiko mzuri kwenye timu hii, ni muhimu wakati tunakwenda ugenini. Napenda sana ubora wa Fiston Mayele, napenda kujifunza mengi kutokana na uzoefu wake. Sina mashaka atafunga sana kwa kuwa yeye ni mfungaji bora sana kwetu. Kuna wakati hata ninatakiwa kutengeneza nafasi ili afunge na yeyote mwingine, kwa kuwa kitu bora ni ushindi wa timu. Ndicho alichokizungumza Kennedy Musonda wakati timu hii ikiendelea na maandalizi yake mazuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kesho wanakusanya alama tatu muhimu mbele ya Real Bamako. Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu hiyo Profesa Nasreddine Mohamed Nabi, kocha wa mpira huyu, anasema kitu bora tumetanua matumizi ya mifumo yetu, tunaweza kubadilika kulingana na mpinzani ambaye tutacheza naye kwa ubora wake. Hii ni faida kubwa. Nimewaambia wachezaji kuwa kitu ambacho kitatupa thamani kubwa, tutakwenda kuendeleza ushindi wetu, ingawa nafahamu itakuwa rahisi. Tunapaswa kujitoa kwa kucheza kwa umakini mkubwa. Amemaliza hivyo Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ni kocha mkuu wa Young Africans kwa mwaka wa pili sasa, na akiwa na mwendelezo wa kufanya vizuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, na akiwa ameshaanza kutengeneza ligi yake taratibu katika michezo ya kimataifa. Kwa maoni yako, unavyoona siku ya kesho Young Africans wanaweza wakaibuka kidedea mbele ya Real Bamako ama nini kitatokea? Tuandike maoni yako hapo chini.